Kenya as one particular country. I see Kenya representing the whole African continent. Whole of African continent. So the Kenya has to play a very vital role in the last day for the sustainable development of whole of African continent and take the gospel of peace.
Vijana wa Nepali wamekiwasha. Baada ya kukiwasha, ilianza mdogo mdogo, malumbano yalianzia kwenye masuala ya magari. Mbona watoto wa vigogo wanaendesha magari makali? Kwa nini watoto wa vigogo wanaendesha magari makali, wanatamba mjini na hivi na vile? Basi watu walioko kwenye madaraka wakawa wanapuuzia Gen Z wa Nepali hao. Vijana wakasema okay, isiwe shida. Wakaanzisha maandamano mdogo mdogo, maandamano ya amani. Yameanzishwa maandamano ya amani, yameenda yameenda safi. Watu wanaita nani, viongozi wanakataa kusikiliza hoja zao, wakaona kwamba hao wameanzisha fujo, kwamba wameanzisha maandamano ya amani, acha ngoja tuwafungie mtandao kama serikali ya Malawi ambavyo inafanyaga. Wakazima mtandao. We, baada ya kuzima mtandao vijana wakaona msitutanie, mnatuzimiaje mtandao kwa sababu zipi eh? Oya, wakakiwasha, wameenda mpaka bungeni pale, watu bado wamegoma kuzima mtandao. Oho, idadi ya watu walioandamana ni kubwa mno kiasi kwamba mpaka maaskari wanasema haya, mnawashuti risasi, mnawafanyeje, mtawamaliza. Hao ndo wananchi, hao ndo wanalipa kodi, hao ndo wenye nchi, nchi ni yao. Oya, wakapita na bunge, wameingia bungeni, wamechoma moto, wamekaa kama kwao, choma kila kitu, vuruga vuruga. Hao ndo wanajiita Gen Z wa Nepali. Chana na Gen Z wa huku kwetu kubabake. Gen Z unawekewa mafuta kwenye pikipiki, unaanza kuhangaika barabarani na maoni mengi, ukitoka hapo una hata hela ya kula. Mother Fanta.
Thank you, Nepal. Thank you, Nepal. You have shown the world what it means to kick out a corrupt regime. In Kenya, we approached our expectation. We shook a corrupt regime. It's still corrupt and we are still resisting it. In Bangladesh, they achieved their expectation. They brought down a corrupt government of Sheikh Hasina, who fled the country. But in Nepal, you have exceeded expectation. You have kicked out a corrupt regime. The prime minister has resigned. Most other ministers have disappeared, ran away, resigned, and you have chosen the former Chief Justice as the Prime Minister. Thank you.
Wakenya, hope mnaona kenye ina happen. I hope mnaona maandamano vile zinafanyangwa. Nepal ilikuwa ni mwanafunzi wetu, sasa amekuwa mwalimu wetu. Sasa tunaangalia vile wanafanya sasa hii. Sasa vile wanatoa corruption kwa country yao. Umeona vile Indonesia walifanya. Parliament ukiingia wanachoma down hichi hadi chini we jua. Hiyo mkijifanya nyinyi makingpin hapo kwa maandamano, nende uangalie Nepal. Ndio next time ukiingia grao, mjue ni nini mnaendea pale. Ama jamaa wako serious ba. Hadi prime minister ilibaki amehepa. Sasa ako wanted. Wewe unacheza raia inakuwekea wanted. Ni bulangi.
Yaani Nepal wanatubeba aje? Nepal, why are you carrying us like that? Nepal. Sisi tunawaonesha homework, tunawapea notes, muna copy. Alafu ikifika siku ya exam mnatushinda. Huh? Hao ni watu mnatoa mbio hivyo hadi kwa mto. Guy. Kwenda Nepal ni how much? Muniangalilie nione kama naweza changisha. Niende huko sasa nisome juu sasa sisi tuliwafunza wakageuka walimu. Saa hii mimi nataka kwenda Nepal nisome venye juu tunataka tufanye something. We need to do something somewhere because fununu hazinifurahishi. Fununu zenye nasikia sikia hazinifurahishi. Zinakuwa ni mawichi. You Nepal, you need to.
Huyo ni waziri wa fedha wa Nepal. Wananchi wamevamia nyumba yake, wanampiga. Jamani, ukipewa kazi ya kusimamia masuala ya umma, public servant, mtumishi wa umma, wananchi wanajua, wananchi wanajua umejenga zile nyumba haraka haraka, wananchi wanajua umenunua magari haraka haraka, wananchi wanakuona tu, wanakuona tu, wanakusubiri, wanakusubiri. Siku upepo ukibadilika, utakiona cha mtema kuni, utakiona cha mtema kuni. Haya mambo yanayotokea Nepal ni mambo ya kujifunza. Imagine waziri wa fedha watu wanamtupa kwenye mto huko, aende akafe huko, wanampiga kama mwizi. Alikuwa anatembea na masuti na mabodyguard na makonvoi na askari. Askari wa Nepal wamesema sisi tunawalinda. Askari wa Nepal wapigi risasi mtu hapo, wanakaa wanasema sisi tunawasupport. Kwa hiyo jamani, haya mambo lazima tuwe makini sana na mambo ya utumishi wa umma, kutumikia wananchi. Lazima tuwe makini, tuwe makini. Wananchi wanaona, unaona kama wajinga wajinga, lakini wanaona. Kwa hiyo lazima tuwe makini, kwa sababu meza huwa inapinduka muda wowote, at the blink of an eye, at the fraction of a second. Aha.
Kila nchi lazima ikuwe na character kama hawa. Wakati wa maandamano lazima kila nchi ikuwe na character. Unaona huyu ni wa Kenya na huyu ni wa Nepal. Mniambie nani ameweza, eh? Nani ameweza? Lakini wa Nepal, anyway. The big fear is not Nepal protesting against their government. The big fear is the Kenyan Gen Z taking notes on what is happening in Nepal. Because tunajua you are number one in the whole world ikifikia ni story ya protest. Hakuna country ishai protest kama Kenya. Now Nepal wamekuja wametu overtake. Now Nepal is the leading, then Kenya is number two worldwide. And Kenya, we never, hatujai kuwa admit tuko number two. We are always number one. So I fear so much kwamba Kenyan Gen Z next time wakienda kwa street, they want to do more than what Nepal did. Because they are taking notes, and that is my fear. Yes, and I'm also looking forward to see how Nepal is going to recover the loss, because right now they're in financial crisis, and I am looking forward to see how that country is going to recover that loss. Yes. Hey.
Yamkini unajiuliza kwamba kilichopelekea maandamano Nepal ni nini? E bwana, nikujuze hiki kitu kwamba pale palikuwa pana viongozi toka kipindi hiko wana tabia ya kurithishana madaraka. Watoto wa viongozi wanaishi kama wako mbinguni, wakati wananchi wa kawaida wanaishi kama vikatuni, wanaishi kama wanaigiza. Vijana wakasema hapana, hapana, watoto wa viongozi wanaingiza magari ambayo hayajawahi kuingizwa na mtu mwingine pale katika nchi hii ya Nepal. Watoto wakasema hapana, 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 wakaingia barabarani, na hivi ninavyoongea na wewe, watoto wamenishindia, watoto wameshinda. Sasa hizi Nepal ziko mbili, kuna Nepal na Nepal. Angalia vizuri kwenye ramani, na hii Nepal ya pili na yenyewe ina viongozi wameweka watoto wao msimu huu na wake zao. Hii Nepal ya pili na yenyewe ina viongozi ambao watoto wao wameingiza magari hivi juzi juzi, yani ninavyoongea na wewe, ma Rolls Royce manini, wanasimamishwa na askari wa nchi ya ile Nepal, hawasimami. Hii Nepal ya pili na yenyewe sio muda, sio muda. Angalia kwenye ramani, angalia kwenye ramani. Na matukio ambayo yamenivutia katika hii maandamano, moja ya tukio ambayo imenivutia sana ni kitendo cha kuwakusanya askari polisi kwenye sio ni kibaha, sio kiziwa kile, sio ni kimto kile, alafu wanakuwa wanawapiga mawe. Maana askari polisi bwana, kuna muda akili zao sio zinakuwa, anaweza katamka kwamba atakayeingia barabarani atakutana na kifo, wakati yeye askari polisi ni mhakikishaji wa usalama wa raia. Kwa hiyo badala ya kuongea usalama, sasa askari polisi anatangaza kifo. Who are you? Kwa hiyo Nepal, second Nepal is coming.
Angalia vizuri kwenye ramani yako.
Balendra Shah is the new prime minister of Nepal. Sasa hapa Kenya tulikuwa na vijana wengine wajinga, vijana ambao tabia yao ilikuwa kutumia venye wataingia kwa serikali na vyama wafaidike. Wa kwanza ni Makori Kasamuel, a very stupid young man. The second one is Morara Kebaso, more than stupid. Saa hii hadi hata kama mungeendelea na msimamo zenyu, muendelee na nini zenyu, saa hii kati yenyu mmoja angekuwa ashaapishwa ni president wa Kenya. In fact, the leaders of Gen Z in Nepal, they are the only real one wenye waliongoza wakijua kitu gani yenye wanataka. But for the Kenyans, they are corrupt. Even them, they are corrupt. Morara Kebaso is the scammer. Kasamuel Makori is a opportunist mwenye anataka tumie opportunist ya maGen Z yenye aliona ili ndiye aingie kwa serikali na aingie kwa vyama ndiye aendelee kufaidika kimaisha. But at the end of the day, ukiangalia yeye, at least yeye amefaidika kidogo compared with the goon called Swale Sonko. Kitu yenye anajua ni kupeleka magoons town, na the other one mwenye akona kichwa yenye imepigwa inakaa nyundo, the Gaucho. Miaka yote yeye hakuna kitu yenye ako nayo mzuri after kusupport Raila. Kitu yenye anajua ni kuimba baba Raila Odinga na mama Ida Odinga ndio wamenisaidia. Wamekusaidia na bado unakaa kwa rental, mjinga. Is the right time Gen Z uprising, wanafaa wasimame na waende Kinapal na tuhakikishe ya kwamba President William Samoei Ruto ana resign and we can appoint anyone akuwe interim president for that period, 'cause at that time hatutakuwa tunataka mambo ya senator wa National Assembly na senator wa the Senate as the house. Hatutakuwa tunataka mambo ya Supreme Court. Huyo mama mwenye anaitwa Koome, niliona video ingine 2000, was it 2001 or 2002, akienda Supreme Court sijui kwenda kushtaki the government on what and what. Sasa hii yako kwa Supreme Court as a CJ, vitu zenye anafaa angalie mambo wengine wanashtakiwa na nini, terrorism cases, na hadi hata hakuna kitu yenye walifanya just because walikuwa wameenda kwa barabara kufightia uhuru wao. Then yeye ako tu hapo kama CJ amenyamaza. Ati pia hiyo time after tushafukuza William Samoei Ruto, tushamlazimisha ameresign, ati yeye akuje akuwe kiongozi as a president as that time, haitawezekana. Tutajaribu, tutahakikisha ya kwamba hiyo serikali yote imeenda, hiyo serikali yote imeenda, na tutachagua among young people as a interim president ndio tutengeneze uchaguzi.
We, hii ni makosa. Nakwambia maGen Z wa Nepal wameamua kuingia protest na hii ni deadly kushinda ya Kenya. Nakwambia hii ni deadly mpaka prime minister wao akaresign. Yaani huko prime minister ndio kama president amesha resign. Wamechoma hadi parliament. Na hiyo hata hiyo sio issue by the way, kuna issue kubwa. Issue kubwa ni maGen Z wa Kenya wanachukua notes. Jo, hiyo ndio makosa ya kwamba maGen Z wa Kenya wamekaa chini polepole, wanawatch ile video ya Nepal, wanachukua notes, na hizi notes wakichukua, nakwambia maGen Z wa Kenya wanaweza kuwa hatari zaidi. Kwa hivyo hata serikali ya Kenya ilifaa kuziba hii video Wakenya wasione, maGen Z wa Kenya wasione. Nakwambia notes yenye watachukua hapa. Sasa najua Wakenya wamejaa tu huko, wana search tu.
This is wild, guys. The Gen Zs in Nepal have elected their next prime minister on, listen to this, a Discord server. Her name is Sushila Karki, a former chief justice known for her zero tolerance to corruption and respect for the rule of law. And what's even more interesting is that the creators of that Discord server, who of course have the goodwill of the masses, have already arranged for a meeting between her and the president and the army chief to ensure that she becomes the interim leader and oversees the next elections. Quite interesting. Why do I feel like from this Nepali story, you can tell who the next president of the Republic of Kenya is going to be?
Wewe wa Kenya jo, hii nayo mmetoa wapi? Kuna hii yenye imenibamba sana. Kenya Gen Zs in the parliament versus Nepal Gen Zs in the parliament manze, eh? Kenya wanakula, Nepal wanachoma. Unajua sisi shida yetu hata sio kuchoma. Shida yetu ni njaa. Njaa tu. Tukishapata chakula tuko sawa. Kwanza niko sure ama Gen Z wenye walikuwa wanakula, wale walikuwa wamejaa hapo ndani. Eh, hapo huwezi kosa Mluhya, unaona? Wale wanavuruga wanachoma kwao. Sisi hatuchomi, hapana. Sisi tunakula, tunashiba. Unaona? We only need food manze. Eh, njaa ndio imetupeleka pale na hiyo njaa ndio tunahakikisha kwamba tumbo yetu iko sawa. Hata tukirudi uwanja tuko sawa, eh? Lakini wale wa Nepal manze wanachoma. Eh? Na hata sasa tumesema hatutaki kuchoma nchi yetu tena.
Sasa tunataka tukae na amani jo, tukae na amani. Kwa hivyo mkiweza kutupea chakula tutakuwa tu tuko sawa. Mambo ya maandamano tumesahau. Manze Kenya.
Wakenya, naona mko huku katika magrupu ya WhatsApp mnashare video za Nepal. What Nepal has done to their people. Ma prime minister wakiuawa, mapolisi wakitembezwa uchi, nini, whatever it is. My African people, forget about it. African, they will never rebelate themselves. Na wakirebelate themselves, not under democracy. Maybe mwana ile serikali kama ile ya Burkina Faso. My African people, my Kenyan guys, forget about it. If you are thinking kuna siku mtaenda maandamano mchukue MP mupige muue, mutoe kwa manyumba, mupige polisi nini, hamutaweza. Tena fanyeni adabu zenu, hamutaweza. Mnajua ni kwa nini? Mko na kasumba ya mtu wangu. Wale mlioona Nepal, they are not tribal. They don't have norms and tradition and the syndrome of mtu wangu. Umesikiaje? Hawana hizo. Sisi tuko na CS wa mining who we know him as a king of looter. He loots. Alikula pesa ya Municipal Stadium 500 million. Wakaweka pesa za maua mpaka kwa akaunti za madada zao. Sasa tuko na Abdulswamad amepatiwa 1.7 billion ya renovation. Amefagia. Minister of Mining, kuna fish landing hapa imetolewa 400 million. Akakuja akachimba barabara, akaonesha wajinga kwa kazi iko. Abdulswamad na Kemwasco, Moasco ile ya maji imepokea billions of money. Abdulswamad wakakula pesa wakiwa na ule mwanamke wake sijui anaitwa Habiba, an educated lady ambaye ni minister of I don't know which wa kulinda mbuzi na ng'ombe. Yeye ndo anaenda akileta project, akileta ama contractor. Wakafagia pesa na Abdulswamad. Juzi World Bank ilikuja, wanafikiria ule mchina ni mjinga, wakamtembeza Old Town, wakimuonesha kabro za Old Town zimetengezwa na World Bank. Ubaya wanampitisha mchina huko, takataka ziko huku kando zimerundikana. Abdulswamad is an incompetent shit. Haya, wakampitisha huko, wakampeleka, wakamfanyia nini, wakaenda wakamuonesha project ambayo mpaka imekuwa black. Wakachukua vijana wasita wakawaweka pale wachimbe chimbe, ndio ule mchinguu wa World Bank akikuja aone nini kazi inaendelea. Wakamwona mchinku ni mjinga, akaangalia na akaangalia PR. Baadaye Abdulswamad alivyojua amejianika, akaingia kwa Facebook akasema, I'm not going to tolerate anything in Kemwasco. Mumefanya kazi na hamkufanya mzuri. I'm not going to tolerate any undeliverance to Kenyans, to Coastarians. Na anajua yeye na biba wake ndo wamekula pesa. He's there protecting himself. I'm telling you, in this world, don't you ever wish to see an incompetent man. A man who cannot stand his ground is always sitting while he wants to make a call at home. You cannot call home while you are sitting. You need to call home when you are standing. That is when you know how you measure your words, the ground you are sitting, and the words they are coming from where. Abdulswamad can never call home when he's standing because he does not have the energy to feel the ground. Baada ya hapo mukakaa mukaanza kutupima. So we have a government which is looting and looting. So nyinyi munajifanya ati munataka kufanya kama vile Nepal, wengine wako huku wanasema just because we are quiet it does not mean we are forgotten. Wakenya, achaneni na upuuzi. Saa hizi tukigusa Minister of Mining, kuna ng'ombe ziko pale zinasema ni mtu wetu, tunampenda. Tukigusa Oparanya, kuna wengine wasamee sema ni mtu wetu. Tukigusa Amos Wako the useless debe, Wabaluya wanasema ni mtu wetu. Tukigusa Raila, a useless, incompetent and deliverance someone we don't know, Luos, they stand up. That is a man. Funga mdomo yako usitaje Raila, na wao wenyewe wanalala kwenye mavi. Wake zao wanazalia barabarani, wanaliwa na makunguni.
Tukija huku tukitaja Mung'aro, hey, Wagiriama wako hapa. Funga mdomo kwa Mung'aro. Na anapiga Wagiriama akiuza mashamba yao, akiuza mpaka mibuyu. Tukitaja Amason Kingi wako huku. Amason Kingi amekaa mpaka babake amekufa squatter. Tukitaja kule Lamu tunaambiwa funga mdomo, Issa Timamy ni wetu. Wanakufa na njaa. Wanasifu hospitali ambayo wamejengewa na Saudia na pesa za msaada. Wanasema Timamy has performed. Na macho macho yake anakaanga hivi akipesa pesa kama kipofu. Hujui ameamka saa ngapi, kila saa amefura uso, utafikiri ana ugonjwa wa sukari. Tukimtaja tunaambiwa usitaje Timamy ni wetu. Tukija huku Mombasa tukitaja Bezimba, kuna Wagiriama ambao hawajielewi. Huyo ni mtu wetu, two term. Tukitaja Machele ule ambaye juzi alisimama kwenye rais akipapasa microphone. Si mnaonanga Machele vile anapapasanga microphone kama ile kitu. President, ilikuwa alifanya, anamaliza masaa akizungumza, akitoka hapo hakuna hata moja uliloshika. Na vile visuruali vyake vya kuruka, ukiangalia huku nyuma utafikiri kafungwa pampers. Alafu ukimtaja tu kuna wanawake barabarani wanatingisha matiti. Machele na sisi mpaka kufa. Machele watoto wao wanavuta unga. Katela ambaye anauza unga ni mmoja ambaye ameweka Machele wapi? Juu ya meza. Wako. Tukigusa Mwinyi kule ambaye amezeeka mpaka hizi ngozi zinapepea hivi kama bendera ya Free Palestine. Amen, inshallah. Wanaambiwa Mwinyi third term because he's incompetent, he's not a leader. He's scared of challenges, he can never move forward. Because leaders akikaa mahali mwaka 2 10 anakuambia I'm done here. I need to try my luck mbele, nikikataa iende nyumbani. And that is Mohamed Ali. Mohamed Ali hataki kujua hata third term hataki Kinyali. He has done his term, 2 terms according to the constitution. Anasonga mbele kwa governor. Akikosa aende nyumbani. Na mumtishii nyao. Those are leaders. Lakini ukiona ng'ombe imekwamilia mahali pamoja anataka kuzeekea hapo, ashajijua mimi ni incompetent and I cannot try there, I'm going to fail and I cannot afford to go home because the laws and the bills we have created for Kenya, I cannot be a mwananchi wa kawaida. Unakuja hapa usiguse Mwinyi, Simba. Simba na minyama inaenda ikifanyaje? Huyo Simba akitembea na belti yake inakaa kama ile ya babu yangu alifunga huku kando, imebaki, ulimwona siku ya show, na suruali yake imesokotana hivi, amebakisha, yani unakuta huyu maskini mbabu tu, ni vile hakuweka vizuri, anataka kuzeekea hapo, akufe hapo, tumlelee wajukuu tuna nini. Tukigusa Anyang' Nyong'o, the walking corpse, tunaambiwa nyamaza. Anyang' Nyong'o. Na tunajua ni kwa nini Anyang' Nyong'o alitoka governor akakuja akakuwa senator. Anataka tuendelee kutibu kansa yake. Hana pesa ya kutibu ugonjwa wa kansa. He wants to use taxpayers' money to tibu. Ametumia taxpayers' money, amepeleka mtoto wake US. Akapata the best manager, akamkodishia good apartment in New York. Through her talent and our taxpayers' money, she became an actress. Bado anataka akae kwa kiti tumtibu kansa. Tunaendelea na kanasonga. Huko tuna Katela hapa Mombasa anatupangia line ya wale tutapitisha because he wants to be rich with our taxpayers' money. And that is how it is, black and white. So wewe uko hapo na ukiangalia Nepal unasema we are going to do as Nepal. Funga mdomo chief, hakuna mahali utafanya. Amuka 2027 kapigia mtu wako kura, alafu ukimaliza 2028 lalamika hakuna madawa, hakuna nini, hakuna nini. Wakenya, we are so tribal. Sisi tuna ukabila wa kupita kiasi. Liberation sahau in Kenya. Kuna watu wanatetea Ichung'wah Mount Kenya, wanasema Ichung'wah ni wetu. Kuna wengine wanasema Gachagua ni wetu. Kuna wengine wanasema fulani. As long as we have that thing called mtu wangu. Forget about liberating yourself, achaneni na kelele. Angalieni tu nyumba zikichomwa Nepal. Angalieni polisi wakitembezwa uzi. Angalieni vile wanafanywa. Lang'at amerudi kwa kiti baada ya Ojwang kwa 6 feet. Amuka 2027, ng'ombe hii. Kapigie mtu wako. Acheni kutuletea kelele hapa. Africans will always dream, but we will never wake up from our slumber. We will never wake up in the morning and realize it was a dream. Especially Kenya. Forget about liberating yourself. Wake up in 2027.
Kwenda kapigie mtu wako. Acha kelele hapa na dreaming about Nepal, sharing the video, what? And you have a syndrome of tribal. Mtu wangu, wake up into 2027, pigia mtu wako kura. Nonsense.